Safi. Sasa hivi kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la huduma za kifedha kupitia simu za mkononi, kwa mfano M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa na mitandao mingine. Kwa kiasi gani labda unafikiri hizi zinarahisisha biashara yako?
Oh, zinarahisisha sana biashara na nashukuru kwa ajili ambayo security imeongezeka katika kutuma M-Pesa kwa kuwa wana uwezo pia wa kureverse kampuni zote Tigo, Airtel, hata Zantel. Imenirahisishia kwa sababu mteja anakuwa yuko mbali, maybe unatuma mbali, kwa hiyo inakuwa sio lazima mkutane na mteja uso kwa uso, lakini kwa kuwa ameona maybe kwenye page yako au katika Facebook account yako, anakutumia hela na wewe unamtumia mzigo. Japokuwa kumekuwa na challenge ya hapa na pale, saa nyingine mteja anakudanganya hata kutumia na hata tuma, lakini hizo ndo ups and downs za biashara.
Labda kuna changamoto gani ambazo zipo za kimitandao katika huduma hizi za kifedha unahisi waga sometimes zikitokea zinakwamisha sana biashara yako ama zinakurudisha nyuma?
Okay, mara nyingi inatokana kwa wakati ule mteja amekosea kutuma au wewe umekosea namba, hiyo inakuwa challenge. Saa nyingine siwezi kusema kama ni challenge ya kimtandao kwa sababu ni mara chache utakuta kama system zinasumbua either Tigo au M-Pesa au Airtel Money, lakini mara nyingi challenge zinazotokana ni zaidi kutoka kwa wateja wetu ambao sio waaminifu zaidi ya kuwa kwenye mtandao wenyewe husika.
Biashara yangu ya huu mtaji nilichukua mkopo kutoka benki. Kwa hiyo ndo nikapata mtaji kama laki zangu 3, ndo nikaanzisha biashara.
Hongera sana. So usharejesha au bado unaendelea kurejesha?
Maliza na nimeshaacha. Kwa hiyo sasa hivi najiendesha mwenyewe.
Na hii ilitokana na imani uliyokuwa nayo kwamba ninaweza.
Nilikuwa naenda nasema sasa nitafanyaje, watoto wako pale wanataka kula. Nikikaa chini wale watoto watakuwaje? Kwa hiyo yani mimi mpaka sasa hivi unavyoniona mimi nina nguvu sana na ninaweza na ninaamini chochote naweza. Hata kurudi tena kazini sasa hivi naweza.